Yao ukiangalia wameshiriki sana katika kuleta katiba mpya hapa nchini Kenya. Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa kuu tulizonazo siku hii ya leo. Moja kwa moja, kabla ya taarifa kamili, tuanze na vidokezo.
Jamii ya Washona walio na usuli wao nchini Zimbabwe kwa mara nyingine tena waandamana hapa Kenya kushinikiza kupewa vitambulisho na uraia wa Kenya. Wanafunzi kadhaa katika shule ya upili ya Musingu wapoteza mali ya thamani isiyojulikana baada ya moto kuteketeza bweni lao. Wapiga mbizi wafanikiwa kuopoa miili ya watu watano kati ya sita waliokufa maji baada ya boti yao kuzama kwenye ziwa Victoria Ijumaa iliyopita. Na familia za waumini wa kanisa la Legio Maria waliopoteza maisha yao baada ya mzozo kuzuka kwenye makao makuu ya kanisa hilo huko Suna ya Magharibi zalilia haki.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzo. Moja kwa moja, Seneta wa Baringo Gideon Moi hivi sasa amejumuika na ndugu jamaa na marafiki wa kakake John Mark Moi kwenye mazishi ya mama mkwe Elma Kabon Tunai eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Wengine ambao wamehudhuria ni mbunge wa Rongai Raymond Moi, naibu gavana Daktari Eric Korir, Zipora Kitoni miongoni mwao. Hebu tuelekee huko moja kwa moja tupate taarifa kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa.
Ambao wametoka Nakuru, Philip na Ayabe na wakubwa wa kanisa, mapastors ambao wako hapa leo. Hamjambo. Ya kwanza ningependa nitoe rambirambi zangu pamoja na familia yangu. Pia nilete rambirambi kutoka wakazi wa Baringo County. Na ya kubwa nalete rambirambi kwa hii jamii kutoka Rais ya taifa letu la Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Poleni, poleni, poleni. Kama sijaendelea, ni mzuri ni introduce, nionyeshe nyinyi mke wangu, ama pengine iko wengine hapo nafikiria Toma Tunis anda nini. So Mama Kimoi simama, anaitwa Zara Chebet Moi. Pia wacha ni introduce Meche Nenyune ambayo alikuwa ni mke wa ndugu yangu ambaye aliaga dunia, Jonathan Moi. Yeye anaitwa Sylvia Moi ambayo hako nasi hapa. So yangu tu sitasema mengi, ndio kusema pole pole. Mutio, tutasema nini? Ile tu tungependa kusema ni tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile wakati alitupatia tukae akogo. Over 80 years Mungu alitupatia kogo. So kwa wale ambao amewacha hapa, ile heshima kubwa tungempatia kogo ni kufuata yale ambayo alitufundisha. Tufuate ile tabia yake. Na tabia ya kwanza ambayo kitindoi kogo alikuwa nayo ni kupenda Mwenyezi Mungu. Alipenda Mwenyezi Mungu mpaka wakati alilala. Na leo tunajua kwa hakika kwamba kogo kumi Kipsengwet.
Leo tuko na hakika ya hiyo, sababu vile aliishi kwa dunia hii, na Biblia imetueleza kwamba ukiishi kwa njia ya kufuata neno ya Mwenyezi Mungu, nyumba yako ya mwisho ni mbinguni kuona Mwenyezi Mungu. So kibaibai kenget kole gogo mama yeyo kumia Jehova. Na vile wengi wamesema, hiyo ndio njia ambayo sisi zote tutaenda. Na nilisikia pastor akisema iko pengine hata leo iko wengine wataenda leo. Mami, iko wengine wataenda leo. Sisi tu uombe kule maana. Lakini hiyo ndio njia na hiyo ndio desturi ya dunia na vile Mungu alipanga. So we have to accept that. But it's in our living that we will have eternal life. So ndio hiyo unaona hatulii sana, lakini tunajua kupoteza mama, hasa mama, ni uchungu kubwa. One. So ile shock absorber tu ambayo tuko nayo ndio ile kujivunia kwamba mama alipenda Mwenyezi Mungu. That is the beginning and the end of everything. Mambo ya dunia haitaisha. And that's why I keep asking myself, mbona wengine wanapigania mambo ya dunia ambayo it is finite, iko na mwisho, na upiganie yale ambayo tunajua is infinite, ya milele na milele. Na iko mengi nimesoma na nilikuwa nimesikia wakati Gogo alikuwa hai, ambaye alikuwa anasemanga, na ni kama anazungumzia watu wa siasa saa zingine. Ukisoma hapa alisema wacha tamaa. Magomwa? Wacha tamaa. To each in its time. Mwingine alisema punguza speed. Sikoko alisema hivyo. Punguza, ni kama anakuwa naona wengine akumua kule, punguza speed. Wacha tamaa. So hata sisi zote tujue hivyo, tuache hizo maneno. So sitasema mengi, nitatii vile wamesema tutuzungumzie mambo ya siasa. Siasa itakuwa na wakati wake, wakati ambayo wanaume watajitokeza. Wakati nilisema, wakati nilikuwa huko Kushero huko kwa Kakamega County, kwamba kwa sasa tuna tune tu guitar. Tu magazi. So yanyonaga is kumie bas ketwalde tukul zorit. Mo noto kekwer kekwer kumie. Turarue. Lakini kwa sasa tutatii vile Rais Uhuru Muigai alitueleza, tufanyie wananchi kazi, tutimize ile the four agendas ya serikali, sababu hiyo four agendas ndio agendas ambayo itasaidia wananchi. Hii ingine itakuja, na vile mheshimiwa amesema ukweli, kwa sasa tungoje BBI, sababu kwa ndani ya BBI ni maisha yenyu. Someni uone yale mazuri, na mimi najua iko mazuri nyingi ndani huko, alafu tukuje tutwange hiyo maneno, na itakuwa ile watu wanasema yes, iko ile ingine watasema no, na mimi najua mimi nitakuwa kwa yes, kwa sababu nimejua kidogo kidogo ile hali iko ndani, na najua ni kitu gani ambayo wakati walizunguka tulisema kama hasa sisi watu wa Bonde la Ufa ndio nini tule ambayo tulitaka ikue ndani, na moja yao ndio hii maneno nasikia tunajaribu kutimiza, kusettle watu wetu huko Mau.
And let me tell you, kana mo kaikai matokany konyalil tupcheng'ung akimi komosi imwoe kole mie emet. Kaikai. Yo nyalili biik en Mao, okotwaech. Akoi ikas en muguleldo neng'ung'et ng'wan. Kilenchon kuko, kolenchon kaikai Gideon. Itindoi kimnotet matikany konyalil biik en Mao. Kole matikany. Hii yote kikukonon Jehova hii kobo nee? Akonyalil biik. Bo nee? Ni bure.
Naam, ni mazishi yanayoendelea hivi sasa katika sehemu ya Nakuru pale Rongai, na tutakuwa ni wenye kwenda huko baadaye iwapo kutakuwa na lolote litakalotupeleka huko kuhusiana na ujumbe unaotolewa na baadhi ya viongozi sehemu hiyo. Hata hivyo, mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Jamii ya Washona wanaoishi hapa nchini Kenya kwa mara nyingine tena waliandamana kuelekea majengo ya bunge la kaunti ya Kiambu kuhusiana na kukosa uraia wa Kenya. Jamii ya Washona waliotoka Zimbabwe miaka ya 60 wameishi kwa vizazi kadhaa hapa nchini Kenya, lakini wanahangaika kwa kukosa vitambulisho na uraia wa Kenya.
Jamii ya Washona kwenye barabara ya Kiambu wakiendelea na safari ya kusaka uraia wa Kenya. Zefania Muungani analinganisha safari yao na tabu waliopata Waisraeli Misri.
Tunatembea ni kama mnyama wa pori. Hatuwezi kujitambulisha ila tu kwa kujiita kwa jina, kama vile mmesikia mimi ni Zefania Muungani. Lakini pakitokea Zefania Muungani ambaye ana kitambulisho, basi mimi nimekuwa kitu bure.
Tangu miaka ya 60 Washona wamekuwa nchini Kenya bila uraia. Mababu zao walifika kama wamishonari kutoka Zimbabwe, lakini wakakwama Kenya baada ya uhuru.
Kenol people are very receptive, so they were able to embrace them when they came, and they were able to integrate them in the community and in the society.
Tayari hoja ilipitishwa bunge la kaunti ya Kiambu kuhusu haja ya Washona kupewa uraia. Washona wamekuwa wakishinikiza kusajiliwa kama raia.
Hata hivi sasa watoto wameambiwa warudi shule, lakini hatuna hata senti ya kulipia watoto shule. Tunaomba serikali itusaidie tupate vipande ili tuweze kujifanyia kazi, tuweze kuchunga familia.
Tumekuja kushikana na hii jamii. Walikuwa na uoga kidogo mbeleni, lakini sasa wameanza kuona hii dalili ya kwamba maneno yao yanaweza kutendeka, kwa sababu tayari wameshapata birth certificate ambavyo havikuwa vinatolewa hapo mbeleni.
President Uhuru Kenyatta is my friend, is my younger brother. Tunatoka mahali moja kule kwetu Thika ya zamani, na wakati nitapata sikio lake hivi karibuni, nitamwambia mambo yenu.
Washona kama wengi wa Wakenya ni wazungumzaji wa lugha ya Kibantu, na ingawa chimbuko lao ni taifa la Zimbabwe, wameishi humu nchini Kenya kwa miaka mingi ama maisha yao yote, lakini wanasema ni wakati kwa wao kama Waafrika wengine kutambulika rasmi kama raia wa Kenya. Mark Namaswa, KTN News, kaunti ya Kiambu.
Wanafunzi wa shule ya wavulana ya Musingu eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega wamepoteza maelfu ya mali ya thamani isiyojulikana baada ya moto kuteketeza bweni lao kuanzia mwendo wa dhuhuri katika mazingira ambayo kufikia sasa inatajwa kuwa tatanishi. Watahiniwa wote 322 walikuwa darasani wakati moto huo ulipozuka. Tunaungana na mwanahabari Willy Lusige kwa taarifa zaidi.
Cha moto cha kwanza kimeshuhudiwa katika shule ya upili ya wavulana ya Musingu katika eneo hili bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega, ambapo bweni hili ambalo limepewa jina Oparanya kwa sababu lilijengwa na serikali ya kaunti ya Kakamega lilishika moto kuanzia mida ya saa 4 saa 5 mchana na kuteketeza chochote kilichomo. Kumbuka hili ndilo bweni kubwa zaidi katika shule hii ya wanafunzi ambayo ina zaidi ya wanafunzi 1000, lakini wale ambao walikuweko shuleni ni 322. Kumbuka hawa ni watahiniwa ambao wameweza kurudi shuleni tu siku mbili, manake waliweza kurudi shuleni siku ya Jumatatu kutokana na sheria iliyotolewa na waziri wa elimu Profesa George Magoha ya kwamba watahiniwa waweze kurejea shuleni ili kujiandaa kwa minajili ya mtihani wa mwisho wa mwaka ambao unatarajiwa, ama ukipenda KCSE ambao unatarajiwa Kufanyika mwaka ujao. Lakini kando na hayo kwamba leo asubuhi mida ya saa 4 wanafunzi walipokuwa wanaendelea na masomo yao darasani waliweza kupata habari kwamba bweni hili ambalo ndilo kubwa zaidi lilikuwa linateketea na ni bweni ambalo ni la ghorofa moja, na walipofika hapa moto tayari ulikuwa umeteketeza eneo kubwa zaidi, na ikawa ni vigumu kwao kuweza kudhibiti moto huo ambao umeweza kuendelea hadi takriban saa 8 mchana na kuteketeza kila kitu kilichomo ndani. Vitu viwili vitatu vichache tu ndo viliweza kuweza kuokolewa, vitabu, madaftari, magodoro na kila kitu ambacho kilikuwa humu kiliteketea chote. Hususan hili ndilo bweni ambalo pia lilikuwa limetumika kuweza kuhifadhi baadhi ya vitu vya wanafunzi wa yale madarasa mengine, kidato cha tatu, kidato cha pili, kidato cha kwanza ambao wako nyumbani, vitu vyao pia vilikuwa vimewekwa katika bweni hili upande mmoja, na upande mwingine ulikuwa unatumika na wale watahiniwa ambao wako shuleni kipindi hiki ambacho wameanza kujitayarisha kwa minajili ya mtihani, ikiwa ni siku mbili tu walipoweza kurudi hapa shuleni, manake waliweza kufika siku ya Jumatatu. Kufikia sasa hivi bado hakijajulikana chanzo ni nini. Maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi wao, lakini la kushangaza na la kuogofya zaidi, hii ni mara ya tatu kwa bweni hili kuweza kuteketezwa katika kipindi cha takriban mwaka mmoja unusu, manake bweni hili lilikamilika ujenzi wake mwaka 2018 na baada ya miezi michache likaweza kuteketea, na kabla hata ya wanafunzi kuweza kufunga shule mwaka huu, hususan kabla ya kuzuka kwa mkurupuko wa virusi vya korona, pia hili bweni lilikuwa limeweza kuteketea, na wakasema wakati huo labda chanzo cha moto kilikuwa ni hitilafu ya umeme, lakini sasa hatujui ni nini, manake bweni lilikuwa limebaki hivyo, wanafunzi walikuwa madarasani wakiendelea kusoma, na ndiposa moto ukaweza kuonekana, na ishara kubwa ilikuwa ni moshi. Kwa hivyo haijulikani ikiwa ni wanafunzi wameweza kuhusika, haijulikani ikiwa labda ni hitilafu ya umeme, haijulikani chanzo kilikuwa ni nini. Hususan ni muhimu zaidi kuweza kuwakabidhi wale ambao wanahusika kufanya uchunguzi wao na kutoa ripoti, lakini wazazi wana hofu na wana wasiwasi, mbona bweni moja liweze kuteketea takriban mara tatu katika kipindi cha mwaka mmoja. Wengi wakisema labda ni wanafunzi hawana ile raha ya kuweza kurudi shuleni, manake waliweza kugutushwa tu juma moja na kuambiwa warudi shuleni kuendelea na masomo, labda wanahisi si wakati mzuri na huenda ikawezekana kwamba waliweza kuhusika, lakini hiyo ni hoja ambayo siwezi kuwa na udhibiti, labda tuache wale ambao wanaweza kuhusika kufanya uchunguzi wao. Mwalimu mkuu amesema wanafunzi wote 322 ambao ni watahiniwa wako salama na buheri wa afya, lakini chanzo hakijulikani, na tulipojaribu kumsukuma labda kuweza kupata ufahamu zaidi kuhusu ni kipi kilichojiri, alisema yeye hayuko tayari kuzungumzia hilo na ameweza kuomba na maafisa wa elimu kutozungumzia labda chanzo na kile kilichojiri na kusubiri yale mashirika ambayo na jukumu la kuweza kutegua kitendawili hicho kuendeleza shughuli zake. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kuona ikiwa wanafunzi wataendelea kusalia shuleni, na labda pia wengi wao wana hofu na wana wasiwasi, hawajui hali itakuwaje, maanake bweni limeteketea, hatujui labda wataweza kulala wapi, na hatujui mikakati ambayo itaweza kuwekwa ili kuwaridhishia kwamba usalama wao hapa shuleni uko salama kadri siku zinavyosonga.
Naam, asante sana Willy Lusige kutoka sehemu ya Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Polisi wamewanasa watu 14 wanaoshukiwa kuwa wezi sugu wanaohangaisha wananchi hapa jijini Nairobi. Washukiwa hao walinaswa kwenye msako uliofanywa na kitengo cha kukabiliana na wizi sehemu za mjini, ambapo bidhaa za wizi kama vile kamera, simu na tarakilishi zilipatikana. Polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi ili kupunguza visa vya wizi katikati ya jiji la Nairobi. Akizungumza na wanahabari, kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi Rashid Yakub amewataka wananchi walioathirika kujitokeza ili kuthibitisha iwapo vifaa vilivyopatikana ni vyao.
Tuko na ile watu wanavunja magari zikiwekwa katika area za parking, wanaiba vitu za spare part kama vioo na vitu vingine, naye tumeshika kadhaa, walikuwa nafikiri kama 15. So officers wanafanya kazi both visible, wale wako na nguo ya kazi na wengine ambayo wako na nguo ya kinyumbani. So na vile vile tunashukuru wananchi wanajitokesha sana kutupasha habari ya kuwa kuna mahali fulani kuna wakora, kuna watu tunawashuku. So tunasema wananchi tuendelee tufanye kazi pamoja na tushirikiane pamoja. Bila wananchi hizi hatungepata. Ninahimiza wananchi tukufu, kama kuna mtu yeyote amepoteza simu zake kwa njia ya kunyang'anywa, mugging, ama umefanyia pickpocketing na uko na risiti ya kuonyesha hii ni simu yako, tafadhali ujitokeze na ukuja hapa Regional Police Headquarter iko area ya Kilimani.
Familia zilizowapoteza wapendwa wao kwenye ghasia zilizozuka kufuatia mzozo uliokumba kanisa la Legio Maria mwezi jana zinalilia haki. Ghasia hizo zilizuka katikati ya mwezi jana wakati makundi mbalimbali yalipokabiliana kwenye makao makuu ya kanisa hilo la God Kwero Calvary lililoko sehemu ya Suna Magharibi katika kaunti ya Migori. Polisi walilazimika kuingilia kati. Kulingana na familia zilizowapoteza wapendwa wao, polisi walitumia risasi kuwatawanya waumini na ndicho chanzo cha vifo vya waumini wanne waliofariki kwa majeraha ya risasi, huku wengine wakibaki na majeraha mabaya. Waumini hao walizungumza kwenye ibada ya wafu ya waumini wanne waliopoteza maisha yao.
Wale ambao walikuja kufanya hii kitu hawakufanya kwa Legio Maria, walifanya kwa watu wa Suna jumla, kwa sababu Legio Maria wale ambao wako hapa walikuja, wengine walikuja kimuujiza, wengine mayatima, wengine hawana hata makwao. Kama mtu aweza pigwa kama nyoka mbele ya watu namna ile.
I'm appealing to our good government, the government of Kenya, to come up and get a solution to this. And if they find whoever who caused this thing, because I know when somebody is employed in the government, is considered competent.
Hili jambo imetendeka kama nchi hii inaonekana kwamba haijapata uhuru wake. Maanake hii nchi ilipata uhuru mwaka 1963, na kutoka hapo mpaka saa hizi tuna Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais wetu mpendwa, ambaye alichukua kiapo akisema kwamba atalinda raia wake wema na sheria ya nchi yake. Na sisi kama kanisa tumeshtuka sana kuona kwamba polisi wanaweza wakaingia kwa waumini ambaye wanaomba Mungu, ambaye hawana silaha, na kuanza kupigwa hovyo na kuuawa hovyo, kama nchi hii haina justice.
Naomba serikali ya Kenya jue Legion Maria iko na registration yake, na tumeshasumbuliwa na huyu mtu ambaye anaitwa Dika tangu 2009 mpaka leo. Naomba serikali achukue hatua kwa wale waliofanya makosa, kwa wale walioua watu wetu.
We were surprised to say, why was he shot dead? Because when he was leaving our place, he was coming to pray. He was not coming for any war. And for that reason, he has lost his life miraculously like that. We pray if the government of Kenya will be involved in this case, then let them be involved. And they should assist the church, because the Legio Maria is a church which started long time ago when I was very young. And I think this church should be assisted by the government.
I'm asking the government why the innocent people are killing. And they are there. I think this thing, it is open every Kenyans, and they are seeing what's happening. Why don't they take time and to investigate what is going on and why the prayers people are killing?
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, jeshi la Kenya leo limeadhimisha makumbusho ya awamu ya 9 katika kambi ya jeshi ya Mariakani, siku inayosherehekewa kwa kuwakumbuka wanajeshi waliopoteza uhai na vilevile wanaoendelea kupigania taifa la Kenya kwenye nyanja mbalimbali. Ripota mwenzangu Tobias Chanja alikuwa sehemu hizo kufuatilia matukio hayo.
Makumbusho tu ya awamu ya 9 ya wanajeshi wa Kenya wakisherekea jinsi wameweza kupigania taifa hili la Kenya nje na ndani yake, mara nyingi kuhusiana na suala la Somalia. Na kwa sasa kinachoendelea nyuma yangu ni wanajeshi tu ambao wanaweza kuwatumbuiza wale wote waliofika katika kambi hii ya wanajeshi ya Mariakani katika awamu ya mwisho tu. Awali tulikuwa tumesikiza hotuba kutoka kwa mkuu wa jeshi Mkuu wa wanajeshi ambaye ni Jenerali Robert Kibicho, na baadaye vile vile tuliweza kusikiza kutoka kwa waziri wa ulinzi ambaye ni Dr. Monica Juma, na wote hawa wakizungumzia kuwa kwa sasa serikali ya Kenya kupitia wanajeshi hawa watahakikisha kuwa wamepigana na ugaidi ndani na nje ya taifa hili la Kenya. Awali walipofika sherehe hizi za makumbusho zilipoanza, tulimwona Dr. Monica Juma ambaye ni waziri wa ulinzi akitembelea mnara, akizindua mnara wa makumbusho kuhusiana na wale wanajeshi ambao wamepoteza labda afya yao ama wameuliwa kutokana na mapigano wakipigania taifa hili la Kenya. Ni sherehe ambayo imewezwa au makumbusho ambayo yamesherekewa tangu mwaka 2012 ambapo jeshi la kwanza litumwa katika taifa jirani la Somalia kuhakikisha kuwa wamepigana na ugaidi. Na wanapofunga tu pazia katika sherehe hii au makumbusho haya leo, wamesema kuwa wameapa kuwa watazidi kupigana na vita vya ugaidi na kupigana na ugaidi wote watakuwa wanapatikana humu nchini na vile vile katika nchi ya nje. Kumbuka kuwa ni makumbusho ambayo yamewaleta vitengo vyote vya kijeshi ikiwemo jeshi la wanahewa, jeshi la wanamaji na vile vile jeshi la nchi kavu. Kutoka kambi ya Mariakani almaarufu Mariakani Garrison, sina la ziada ila kukuageni na kuwatakia watazamaji wote utazamaji mwema.
Naam, asante sana. Kwingineko, matabibu wanafunzi katika sehemu nzima ya North Rift wameandamana mjini Eldoret mapema hii leo kwa madai ya kunyanyaswa na wadau wanaohusika licha ya wao kutoa huduma za afya kama wauguzi walioajiriwa. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi wao wameapa kuendeleza misururu ya maandamano hayo kote nchini ili kuishinikiza serikali kuwapa sikio na kutekeleza matakwa yao.
This is the fifth month without pay. So we are here to say our concerns to you people and hoping that they will respond to us with immediate effect.
There is no response that we have got from MOH since June date 8 until now. They had promised us that they will pay us after 3 months. Now the 3 months were over, and now they did not respond. When we went there to ask why, they said that there were some issues they were working on, so we give them 1 month. The month ended without any positive response from them. So right now we are here. We are not here because we like demonstrating, but we are here just to air our grievances to you people so that you can hear us and just respond to our issues as early as possible.
Why is it that only the clinical officer interns are getting roadblocks, they're getting barriers when they request to get just their fair pay? We really feel that it is unfair. All of us are professionals. We really intend that we also be treated the same way, so that the morale, so that the motivation may continue, and that diploma clinical officer interns and all clinical officer interns countrywide may continue exerting or exercising their duties.
Na kwingineko, juhudi za kuzima moto unaoendelea kuteketeza sehemu ya misitu ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro nchini Tanzania zinaendelea. Kwa mujibu wa mamlaka ya hifadhi ya taifa nchini humo, eneo la vichaka na nyasi lenye ukubwa wa kilomita mraba 28 zimeteketea kwa moto. Mwanahabari wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Moto huu umezuka wakati mpagazi na wageni wake wakiandaa mlo jioni ya Jumapili, na umeanzia katika eneo la Uona, kambi ya mapumziko kwa wapandaji wa mlima Kilimanjaro wanaotumia kati ya njia mbili za Horombo na Mandara. Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA imesema juhudi za kuuzima moto zinaonyesha matumaini, na shughuli za utalii katika mlima huu mrefu barani Afrika ulioinuka zaidi ya kilomita 6,000 kutoka usawa wa bahari zinaendelea.
Shughuli za utalii katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro zinaendelea kama ambavyo wageni wamefanya bookings za kuweza kupanda katika mlima huu. Tumechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba watalii wanapewa taarifa zote muhimu Kuhusu hali iliyoko mlimani, lakini pia kuendelea kufuatilia kwa karibu yale maeneo ambayo tunaona kwamba ni hatarishi kwa wageni, basi tuweze kuchukua tahadhari za mapema.
Aidha, mamlaka inakiri kuwa moto huu wa sasa ni mkubwa kuwahi kushuhudiwa na inahitajika nguvu na jitihada zaidi kukabiliana nao.
Moto ulioanza juzi ni moto ambao umekuwa mkubwa kuliko mioto ambayo imejitokeza kwa siku za karibuni, lakini pia ni moto ambao umetokea katika maeneo ambayo kuna makorongo makubwa, hivyo mazingira yake ni hatarishi. Lakini la tatu ni kwamba pia umetokea katika maeneo ambayo ni muhimu, kwa maana kwamba ni njia muhimu ya watalii kwenda kileleni.
Katika kudhibiti kusambaa kwa moto huu, takribani watu 600 wanashiriki kuzima moto huu ambao hadi sasa hakuna kifo kilichoripotiwa au tathmini ya uharibifu wa mali.
Kwa hiyo tunasubiri kwamba taarifa ya helikopta itakaporuka na kubainisha maeneo haya ni yapi, tutaweza kuwa na picha kamili ya namna gani tumeweza kudhibiti moto.
Moto katika miinuko ya mlima Kilimanjaro, mita 3700 kutoka usawa wa bahari, unawaka katika majira haya ya kiangazi na unateketeza vichaka na nyasi kavu. Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Naam, kutoka Tanzania turejee humu nchini ambako zaidi ya wasichana 4,000 kutoka kaunti za Baringo, Samburu na Marsabit wamenufaika na misaada ya sodo kutoka kwa shirika moja la mhisani. Mwasisi wa wakfu huo kwa jina la Heels for Pads, Monica Mukoya, ameelezea kuwa misaada hiyo imetolewa chini ya mpango unaonuia kuwazuia watoto wa kike kushiriki ngono kwa kisingizio cha kukosa sodo wakati wa hedhi. Wasichana watakaonufaika na mpango huo watapewa pia mavazi ya ndani na barakoa.
Ama e? Ni? Eh? Ni ama e?
We have partnered with Sister Speaks, and we feel that we have a responsibility in the society to try and support these girls. And we have come together, contributed a few sanitary towels and other hygienic products just to go and support the girls in the remote areas of this country.
We are targeting 2,000 girls where we are going to mentor them with life skills and also provide them with menstrual products. Girls are exchanging their bodies for pads. So in 2020, as much as things are very hard due to COVID, we condemn and we are here to support and stand for the girls that this shouldn't be happening and it should never happen in a girl's life.
I can remember my first time having my menstrual flow. It wasn't so easy, but that's why we need to be there to remind them that their menstrual flow is their power. So period is power.
Kwingineko, baadhi ya wakulima wa Kirinyaga watanufaika na mbegu za pamba kutoka kwa serikali ya Marekani. Kwenye ziara ya sehemu hiyo katika afisi ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, balozi wa Marekani humu nchini Kyle McCarter amesema kwamba serikali ama Marekani itapeana tani 40 za mbegu za pamba ili kuanza shughuli za upanzi msimu ujao. Serikali ilihalalisha tena kilimo cha pamba mwaka jana baada ya kufaulu kwa majaribio kutoka kwa shirika la KALRO huko Mwea. Hatua hiyo itatoa fursa kwa wakulima kuanza kilimo cha pamba ili kufidia mapungufu ya zao hilo humu nchini. Viongozi hao wawili walijadili sehemu wangeshirikiana ili kuwekeza, huku serikali ya Marekani ikiangazia zaidi mipango ya maendeleo mashinani kama njia moja ya watu kujikimu.
The United States believes that Kenya is so important and is such a good friend that they should be self-reliant. And that means seed is better than delivering food. Seed is better, is giving the people of this county the ability to take care of themselves.
We've also agreed on various areas where the county can partner with the U.S. in terms of facilitating mostly our farmers to either access markets or education and better produce produce such as BT cotton and diversifying to things like pyrethrum.
Na zaidi ya wakulima 2,000 sehemu ya Naipa, gatuzi dogo la Loima, kaunti ya Turkana, watanufaika na mipango ya unyunyizaji mashamba yao Inayosimamiwa na shirika la kitaifa la unyunyizaji mashamba. Mradi huo unaendelea ambapo kufikia sasa umeigharimu serikali ya kitaifa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa lengo la kuimarisha hifadhi ya chakula katika sehemu ya Turkana. Akizungumza baada ya kuzuru miradi katika sehemu ya Loima, waziri wa maji Sicily Kariuki amehakikishia wakulima kwamba serikali imewekeza ili kuhakikisha kuna hifadhi ya vyakula vya kutosha katika sehemu hiyo. Ameahidi kuwa sehemu ya Turkana itafaidi pakubwa kwenye ruzuku ya serikali ya kima cha shilingi milioni 500 ili kuisaidia kuimarisha kilimo cha unyunyizaji nchini ili kuafikia ajenda nne za serikali. Mradi wa Turkana huko Loima unapokea maji kutoka mto Turkwel. Miili ya watu watano kati ya sita waliofariki maji Ijumaa iliyopita baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria karibu na kisiwa cha Sigulu, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, imepatikana huku wapiga mbizi wakiendelea na shughuli za kuopoa mwili mmoja zaidi. Kulingana na jamaa ya waliopiga kambi katika eneo la Sinyenye ufuoni mwa ziwa hilo, ukosefu wa vifaa muhimu ikiwemo petroli umetatiza shughuli za kusaka mwili huo, huku wakiomba serikali kuingilia kati ili kusaidia kufanikisha shughuli hiyo.
Pia ulipata habari kwamba tuko na msiba, umekuwa na sisi kabisa.
Tumepata watu tano, amebaki mtu mmoja. Tumejaribu kutafuta lakini kuanzia saa hii tujampata. Ambaye amebaki kwa maji ni brother yangu anaitwa David. Sasa tunahitaji usaidizi, kama serikali inaweza ikatusaidia. Tuko na ukosefu wa mafuta hapa, tunatumia mafuta ni kama tumelemewa kiasi.
Kulingana na mila ya Wanyala, boti yenye imepatikana ajali huwa inakuwa kwa boti. Sasa huwa wanajua kwamba hii boti isipokuwepo, huyo mtu anaweza kataa kupatikana kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaiendesha. Sasa tulikuwa tunaomba ya kwamba hiyo boti mahali iko irudishwe.
Kila mtu akienda baharini lazima avae life jacket, na hata imefika wakishika watu, watu wanaanza kulalamika. So utapata life jacket ziko kwa boat na watu hawajazivaa. So vitu zingine serikali haiwezi kufanyia mwenyewe, lazima ujifanyie. Hata Mungu anasaidia ule mtu anajisaidia.
It is not an easy thing to look for a body which is lost in water. They did a very good job. Wamepata watu tano mpaka wakati huu sasa. And also we want to say that most we are asking the PMU's chairman and those who are and the fishermen to be wearing protective cones so that in case boat capsizes, they have a way of floating in water so that they don't sink.
Na hatimaye kumalizia taarifa zetu, turejee hapa jijini Nairobi ambako waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amekariri kuwa serikali haina nia yoyote ya kukandamiza ugatuzi na badala yake inataka kuhakikisha kuna uongozi bora kwenye magatuzi humu nchini. Wamalwa alikuwa akizungumza hapa jijini Nairobi kwenye kikao na chama cha mawakili nchini, yani LSK.
We need to strengthen the procedures because the Constitution allows, the law allows, but the process is something that we are working on. And really Nairobi set a precedent, but as we speak, and this is one matter that we are working very closely with the Senate to develop the regulations that will make it easy and very, very clear in terms of procedures to be followed for any county government that wishes to transfer some of its function to national government, but also for national government to transfer some functions to some county governments.
What is important is having institutions that are able to oversight the national government in terms of ensuring that they enable devolution to thrive. For instance, COG, we have gone to court on issues of resources, we've gone to court on issues of clawback. And I think LSK is a very important institution in ensuring that the national government complies with the constitutional principles of devolution.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Isia, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii.
Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo ambapo tutakuwa tunakuandalia taarifa kuu siku hii ya leo. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi. Kipindi cha Zilizala Viwanjani kinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu ukiwa na mwenzangu Ahmed Bahaja. Tegea hapo.